Kuharibu mazingira. Katika mradi huo, eneo hilo litageuzwa kuwa sehemu ya utalii pamoja na kilimo bora kitakachotumiwa ili kuzalisha vyakula kwa kaunti hizo mbili bila uharibifu wa mazingira.
Tumekuwa
Mmoja wao madirekta wa Lake Victoria North.
Basi nafikiri mko na wageni leo, sumeona.
Kupeleka haya material. Asante, karibu mheshimiwa.
Yechobola esikhasi lakini omwana efwe da. So mwana.
Jimbo la Busia kwa mapenzi yetu kwetu.
Leo hii tumekuja kwa sababu tunataka kushikilia mkono kaunti ya Busia kwa kupigana na hii ugonjwa wa COVID.
Tumekuwa na program Yala Swamp, na madhumuni yetu sana ni kuhakikisha kwamba hiyo sehemu imehifadhiwa kwa manufaa ya jamii na manufaa ya mazingira.
Hii document imebeba mambo mengi sana. So tunataka zile activities zenye zinafanywa kwa Yala Swamp zikuwe improved, zisaidie the common person hapo mwenye anakaa ndani ya Yala Swamp. Kuna ile area inaitwa core area ya Yala Swamp ndani na kuna ile buffer zone. Buffer zone ni areas kama Sisenye, Bukani, unapata areas kama Buremia, hizo ziko kwa buffer zone. Tunataka hizo zi benefit, at the same time zile zenye ziko kwa core zone pia zi benefit. So activities zenye ziliko planned hapa, tunataka tu kuimprove zile activities the community inafanya saa hii to add value so that the community benefits na iwapatie ule utajiri wenye wanataka.
Katika kijiji cha Tangi, Birongo, kaunti ya Kisii, wanakijiji waliojawa na ghadhabu walivamia boma la jirani yao na kuwafurusha wanafamilia 11 kwa kuwashuku kwamba ni wezi wa kuku. Familia ya Joas Okinyi ililazimika kulala kichakani baada ya nyumba na mali.